Mtazamaji wangu kwa kuweza kuwa na wakati mzuri wa kuweza kutazama na kusikiza mahubiri yafuatayo. Na kabla sijaanzia neno la siku ya leo, ningelitaka niombe na wewe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakushukuru, ninakuabudu sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Kwa hakika hakuna Mungu mwema kama wewe, hakuna Mungu mwaminifu kama wewe. Uhimidiwe na utukuzwe. Asante Bwana kwa sababu ya kutupa mwaka wa 2020. Japo kulikuwa mgumu na mashida ya kila aina, lakini Bwana huo mwaka umeisha tukiwa uhai. Japo tumepitia mambo machungu na ya aibu, Bwana umefanya tukauone mwaka wa 2021. Tunakushukuru maana huu ni mwaka wa wewe kututembelea. Ni mwaka ambao Bwana utakumbuka watu wako kuwatembelea na kutenda mema. Ninakushukuru Bwana sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninabarikisha mtazamaji wangu anaponitazama na kulisikiza hili neno, na mnanena uponyaji yule ambaye ako kwa kitanda akiumwa, ninanena uponyaji saa hii na dakika hii, kila aina ya saratani, kila aina ya kisukari, kila aina ya maumivu kutoka kichwa mpaka mguu, ninanena uponyaji kwa mtazamaji wangu katika jina la Kristo Yesu. Na wale ambao wamesombwa na mawazo pia Bwana ninanena amani, amani ndani yao katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana sababu ni mwaminifu, because this is your year to visit your people. Lord, I exalt you and I honor you. I magnify your holy name, Jehovah God, because this year of 2021, it is the year whereby God, you are going to visit your people. You are going to remember your people. It is going to be the year of remembrance. Bwana, ninapotangazia wapendwa hawa ya kwamba mwaka huu wa 2021 ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana na ni mwaka wa kutembelewa na Bwana. Bwana, ukaanza kuwatembelea Januari hii, ukaanza kuwatembelea kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa mwisho. Uhimidiwe na utukuzwe sababu ni mwaminifu. Katika Kristo Yesu ninaomba na kuamini. Sema amina ukiwa pale nyumbani. Ninaingia katika ujumbe wa siku ya leo na ninataka kuongea ujumbe mara mbili ukiwa umeambatana. Na huu ni ujumbe wa ndoto na unabii. Ujumbe wa ndoto na unabii. Mbona ninaelezea sana kuhusu ndoto katika mfululizo huu wote wa mafundisho yangu? Ni kwa sababu tuliona katika kitabu cha Ayubu 33 and verses 10, Ayubu 32 na mstari wa 10, tukaona ya kwamba Bwana huongea na watu wake kupitia ndoto, na huwa anaongea mara ya kwanza na anaongea mara ya pili. Utakapoona ya kwamba umeota mara ya kwanza ukaakae ndoto ile ijirudie, ujue ni Bwana anayekuongelesha. Ndoto yote ambayo inajirudia ni ndoto ambayo Bwana anakuongelesha. Kwa nini? Maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu 33 verses 10 ya kwamba mimi ni Bwana akuongeleshaye kwenye ndoto, na anakuongelesha mara ya kwanza na anakuongelesha mara ya pili. Na ningetaka tukaingie katika yale maandiko katika kitabu cha Ayubu mstari wake wa 33 na mstari wake wa 10. Ayubu 33 na mstari wake wa 10. Nami nitakapokuwa ninasoma nitaanzia mstari wa 15. Katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndio huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri ya mafundisho. Kumaanisha Bwana huwa anakufundisha usiku ili amuondolee mtu katika makusudi na kufichua mtu kutokana na kiburi. Nao Bwana hunenea mtu wakati wa usiku, na anaongea mara ya kwanza na anaongea mara ya pili kupitia ndoto na kupitia maono. Na siku ambazo zimepita pita tumekuwa tukitazama aina ya wanyama ambao tunaota na wao. Tukaona nyati, tukaona chui, tukaona ubwa, tukaona paka, nyoka, mede na wanyama wa kila aina. Wanyama hao wote tumeshawahi waona.
Na pia ninataka kumalizia na wanyama wawili alafu niingie kwa aina ya marangi kwenye ndoto. Na wacha nikwambie mtazamaji wangu, mnyama yote ambaye unaota na yeye muangalie sana sana. Kama ni mnyama mwitu, ujue kuna mabaya inayokuja. Kama ni mnyama wa nyumbani, domestic animal, uiangalie. Wanyama wengi wa nyumbani huwa wanaleta faraja. Na Farao aliota na wanyama, kaota na ng'ombe. Na hata Danieli aliota na wanyama. Na kwenye Biblia watu wengi walioota waliota na wanyama. Hata Yosefu aliota na kitita cha ngano na akaota pia na nyota. Mbona Joseph akaota na nyota? Maana babu yake Ibrahim aliambiwa na Mungu akatoke nje ahesabu nyota, na akaambiwa watoto wako watakuwa wengi kuliko nyota. Kwa hivyo wakati Joseph alikuwa anaota na nyota 10 zikiwa zimemuinamia, ni kumaanisha makabila 12 ya Israeli inakuja kumuinamia. Kwa hivyo angalia ni nini unachoota nacho, na kile kitu kina maana. Na usitake kutafsiriwa ndoto kwenye magazeti, usitake kutafsiriwa ndoto kwa redio ama kwa TV. Wewe jua mchungaji wako jinsi alivyo. Tabua muonaji mmoja, tabua nabii mmoja ambaye atakutafsiria ndoto katika kweli na katika ukweli wa maandiko. Utajuaje huyu nabii? Ni kwamba ukiota ndoto moja umwambie aitafsiri ikose kutimia venye ameitafsiri, huyo ni nabii wa uongo. Maana nabii wa ukweli akishakutafsiria ndoto inakuwa venye ameitafsiri. Na kwenye Biblia yote imenakiliwa, kuna watu waliopewa hekima na wakapewa roho ya kuweza kutafsiri ndoto. Ninamalizia na chula. Chula ni nabii wa uongo na imeandikika katika kitabu cha Kutoka. Wakati wa Farao chula walitokezea. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana tunaona ya kwamba chula ni nabii wa uongo, na akiwa nabii wa uongo ni roho wa kutapatapa, na ni roho ambaye akiingia kwa ndoto yako ni roho unasikia aina fulani ya dhidhi. Sijui sasa dhidhi ni nini, unasikia ni kitu ambacho huwezi kushika. Kwa hivyo wakati unapoota na chula kwa ndoto yako, ujue unabii umeletewa unabii wa kukuonyesha ya kwamba, kama Mungu anakuonyesha ya kwamba kuna unabii wa uongo unaoletwa kwako, kuna nabii wa uongo anayekuja kwako. Na ukiona mtu anaongea kama chura na mtu ambaye amekaa kama chura, ujue ni nabii wa uongo huyo. Kwa hivyo uelewe ya kwamba chura nabii wa uongo. Kuna huyu ambaye anaitwa lizard. Lizard, jagadhi mchuzi. Huyu mnyama mara nyingi anakaaga katika nyumba zetu. Ni mnyama mpole sana, na wakati mwingi anakaaga nyumba za kifalme. Unapomuona ni roho wa kukuonyesha unaweza kuingia pahali popote maishani mwako. Unaweza kusafiri, unaweza kukaa nyumba kubwa, unaweza kuishi maisha mazuri isiyokuwa na shida. Ya, huyu lizard anajisikiliaga kwa ukuta, ijapokuwa tumiguu twake ni tumiguu hatuna nguvu, lakini anajishikilia kwenye ukuta wa nyumba ya kifalme kule juu kwa sharing, kwa ceiling. Kwa hivyo unapoona ya kwamba unaota na mchuzi ama lizard, jagadhi, ukiota na hiyo jagadhi hiyo, sasa ujue ya kwamba umepewa kibali ya kuweza kuingia manyumba makubwa makubwa na hata kuingia mahali watu wengine hawawezi kuingia, kupenya katika maeneo ambao ungeliweza kupenya hivi hivi. Ni Mungu anakuonyesha ya kwamba wakati wako wa kupenya sehemu ambazo huwezi kupenya, wakati wako umewadia. Nataka kuongea kuhusu mnyama mwingine ambaye anaitwa locust, nzige. Unapoota na nzige wanakuaga na roho mbili. Roho ya kwanza ni roho haribifu. Roho wa kwanza ni roho mharibifu. Unapoota na nzige ujue mali yako, uwezo wako utakuja kuharibiwa. Kuna uharibifu unakuja maishani mwako, na ni uharibifu mkubwa, na ni uharibifu ambao utaharibiwa na vitu nyingi kwa wakati mmoja. Na pia nzige wanaakilisha mtu ambaye anajitawala na anaenda venye anajipeleka, mtu ambaye hauwezi kumcontrol.
Naona nzige ni wale viumbe ambao huwezi kuwa control. Wanapovamia huwezi kuwa control, hauwezi kuwashika, hauwezi kuwaua, ni wengi kupindukia. Na pia ni roho ya kuzalisha maroho baya, ni roho ambayo inaleta maafa mengi na inaonyesha wingi wa maafa utakuja maishani mwako. Hivyo unapoota na ulo, kuna wakati niliota na huyo ndege, na huyo mnyama, si mnyama, huyu nzige locust, na niliota ndoto ambayo ilikuwa baya sana, na ilinifuata na kuniandama. Ilikuja ikatikiza huduma yangu, ikatikiza kanisa letu, ikatikisa familia yangu. Ijapokuwa Bwana alisimama na mimi, nilikuwa niishe kipindi kile, na niliota na nzige zikiwa zimefuatana, na ni locust moja, one locust nikaota nayo, lakini uharibifu ulitoka kila mahali, magonjwa kwa nyumba, kukosana kwa nyumba, kukosana kanisani, washirika kuhama, kuchukiwa na kila mtu anayekuja pande yako, mpaka nikatamani hata nikufe sababu ya yale yaliyokuja kwa maisha yangu. Kwa nini? Niliota na nzige na sikujua maana yake. Wacha niingie sasa katika maeneo ambayo ni hatari sana, maeneo ya rangi, colors kwenye ndoto. Unapoota na rangi fulani kwenye ndoto, venye inamaanisha. Na kabla sijaingia kwa rangi za ndoto, ningekuambia nilikuruhusu kuapsia kipindi cha kwanza cha ndoto. Ukiwa una shida yoyote kuhusiana na ndoto, na kama kuna ndoto unataka kutafsiriwa, nipigie, na silipishangi kutafsiria mtu ndoto, na sikwambia hata ukuje mahali niko, na kuombeaga na simu, hiyo inaishia pale pale. Hiyo hata sihitaji kukuwekelea mgonjwa, maana wewe si mikono, maana wewe si mgonjwa, na sihitaji kuja kwako, maana hii si laana ya mchanga, ni ndoto. Kwa hivyo kwenye hii ndoto inabidi mimi nikuogereshe kwa simu, nijue tafsiri yako ni gani, alafu nikuombee kwa simu tumalizane. Hakuna sadaka unayoitoa na silipishangi, isipokuwa pengine uniambie unataka kunilipia kipindi moja ya televisheni. Now, kuna aina nyingi ya marangi na nataka tukae kisome katika kitabu cha Kutoka ili tukaelewe haya marangi. Na haya marangi kwanza nitaelezea hata kabla sijaingia kwa neno. Rangi ya bluu ni rangi ya Mungu, ni rangi ambayo initumika sana katika kutengeneza madhabahu. Na ndio hata unapoangalia kwa haya madhabahu utaona hizi marangi zote ambazo ziko kwa madhabahu haya zina maana. Rangi ya white inamaanishaga amani na inamaanisha usafi na utakatifu. Rangi ya white. Rangi ya blue inamaanishaga utukufu, ufalme na mambo mazuri. Rangi ya green inamaanishanga utere. Nayo rangi ya red ambayo hapa sioni huwa inamaanisha kitu ambacho kinaitwa ukombozi. Maana ilifanyika hivi katika nchi ya Misri, wakati Mungu alitaka kuwakomboa wa Misri, Mungu alipokuwa anataka kukomboa Waisraeli toka Misri, aliwaambia milango yao wapake damu ya mbuzi, hivi kwamba malaika wa kifo anapokuja akiona ile damu anaondokea. Wakati Rahab alikuwa aokolewa na Waisraeli, aliambiwa kwa nyumba yake aende aweke kitambaa nyekundu, ili wakati Waisraeli wanakuja kuangamiza Yeriko watatabua nyumba ya Rahab yule ambaye alikuwa ni kahaba. Kwa hivyo damu, rangi ya red inamaanisha kitu kinaitwa ukombozi ama redemption. Tena tukaingia katika kitabu kwa sasa, katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 35 na mstari wake wa 23. Nitasoma. Ukiota na hizi rangi kuna vile zinamaanisha. Tena kila mtu aliyeyaona kwake nyuzi za rangi. Sikiza vizuri. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi ya rangi ya samawi. Samawi ni blue. Rangi ya samawati ni blue. Na nyuzi za rangi ya sabulau, papu, na nyekundu, na kitani nzuri, na singa za mbuzi. Hizo marangi, rangi ya blue, rangi ya red, rangi ya purple, marangi ambazo zinatumika sana katika ufalme wa Mungu. Kwa kueleza, rangi nyekundu inamaanisha ukombozi, ndio ilipakwa kwenye milango ya Israeli, Waisraeli wakakombolewa toka Misri. Rangi ile ya red ndio ilienda ikafungiliwa katika nyumba ya Ahab, Ahab akakombolewa. Na rangi ile ya red inaakilisha damu, na damu ya Kristo Yesu ndio inaleta ukombozi. Kwa hivyo unapoota na rangi nyekundu, si damu. Ukiota na damu, hiyo ni jambo lingine nakuja kuelezea. Lakini ukiota na rangi nyekundu inamaanisha ukombozi, inamaanisha wewe uko katika harakati ya kukombolewa. Ukiota na rangi ya blue, ila kuonyesha utukufu, ila kuonyesha mamlaka, ila kuonyesha utawala, ila kuonyesha ya kwamba wewe ni wa nyumba ya kifalme. Unapoota na rangi ya white, rangi nyeupe, inakuonyesha amani, inakuonyesha uteua, utakatifu. Na kinyume ya rangi ya white ni rangi ya black. Na rangi ya black inamaanisha kifo, inamaanisha uchafu, inamaanisha mambo yote ambayo inakuwa associated na black magic na mambo machafu ya aina ile. Hizi marangi zote unapoziona kwenye ndoto zina maana yake. Na hivyo basi ni vizuri unapoota ndoto kuhusiana na marangi, unakuja unatafuta mtu ambaye atakutafsiria. Kuna rangi nyingine inaitwa kijifujifu, na tunasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 6, Ufunuo wa Yohana 6 na mstari wake wa 18. No, si 18, mstari wake wa 8. Ufunuo wa Yohana 16 na mstari wake wa 18, Ufunuo 6 mstari wa 8, si 18. Niwacha nikasome. Ufunuo 6 mstari wa 8. Naongea rangi ya kijivujivu. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, Kuzimu akafuatana naye, akapewa mamlaka ya robo ya nchi, awaue kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni na kwa hawayani wa nchi. Sikiza hapa. Rangi wa kijivujivu ni roho wa kuua, kuua kupitia magonjwa, kupitia vita. Kwa mfano, mwaka wa 2020 watu wengi waliota na rangi ya kijivujivu. Rangi inakaa ile jivu ya jikoni, jivu ya jiko. Rangi ya kijivujivu ni rangi ya kifo, mauti, mauti ya kila aina, ya magonjwa, ya kifo. Hebu sikiza, hii sitaki kutafsiri maana imejielezea. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Rangi ya kijivujivu ni rangi ya mauti, rangi ya kifo, rangi ya kaburi, rangi ya mauaji, na ndio imetawala mwaka wote wa 2020. Ninaamini ya kwamba mwaka wa 2021, na sio kuamini tu, ninatabiri 2021 ni mwaka ambao Bwana atatembelea watu wake, na ni wakati Bwana ambapo atatembea akiwa amebeba uponyaji, ukombozi, na akiwa amebeba wokovu pamoja naye. Na ukiangalia kile kitabu, maandiko haya mawili nimesoma katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 8 na katika kitabu cha Kutoka 35 verse 23, inasema na utakapoona, kumaanisha utakapoona hiyo rangi, utakapoona kwenye ndoto rangi ya kijivujivu ni mauti, utakapoona rangi ya red ni ukombozi, utakapoona rangi ya bluu. Sasa kabla sijaendelea kwa marangi, ni rangi gani unaotaga nayo? Hiyo rangi ukiota nayo, nipigie simu, takutafsiria maana yake. Aina yote ya rangi, maana rangi zingine sitaki kuziongea hapa, maana mpaka kuna rangi ambazo zinaonyesha usherati, kuna rangi za nguo Na kuna rangi ukiziona zinaashiria usherati, na zingine zinaashiria ukahaba, na zingine zinaachilia harusi. Kwa mfano, rangi ya pink. Rangi ya pink mara nyingi inaachilia harusi. Kuna rangi nyingine huwaga inaachilia usherati ukiota nayo. Hata ukiota mtu amevaa ile nguo, ujue huyo mtu, hiyo rangi inaakilisha kuna usherati atakuja kuufanya. Na ukiona amevaa rangi nyingine ambayo sitaki kuielezea zaidi, anaachilia huyu ni kahaba. Kwa hivyo hizo marangi zote ukiziona zinamaanisha jambo. Kwa hivyo ni vizuri wewe katika zile marangi unazoota nazo usikwamilie pale uweze kuona hata niliona kirangi tu kimepita mbele yangu, niliota nimevaa nguo aina fulani, alafu unaenda kusonesha hiyo nguo. Kama sasa Christmas ambayo imepita, ile Christmas ambayo imepita ya 2020, wewe uliona nguo nyekundu ukasema uende upime nguo nyekundu. Kwa nini? Na unajua shetani ni mjanja sana. Alichukua hizi marangi akajiwekea yeye mwenyewe. Alipojua rangi nyekundu ni rangi ya ukombozi, aliichukua akaifanya ni yake na akaifanya ni mavazi yake. Na wakati wote unapoona mwanadada amevaa rangi ya red, wewe unaona mwanamke kahaba. Rangi ya red inamaanisha ukombozi, lakini shetani alichukua akaibadilisha. Unapoona rangi ya blue, unakuta mtu mwingine shetani aliichukua akaibadilisha na njia nyingine. Lakini hizi marangi zina maana yake, na ndio unaona marangi zile ambazo ni very smart na very shouting, shetani alisinyakua akajiwekea yeye mwenyewe na akaanza kuzitumia na njia nyingine, na zile baya baya kama black akazirusha kanisani. Ndizo unaonaga mapasta wamevaa black, shati ya black ikiwa na kitu kadogo ka white hapa, baadaye avae hiyo ya white kubwa na kadogo hapa. So nguo za black achana nazo, tumia nguo ya blue, tumia ya white, tumia ya kitani. Na hizo marangi ni nzuri. Kuna marangi pastor ustahili kuvaa ati ni ya kutoa madhabahu. Rangi ya black ni rangi inamaanisha kivibaya sana. Maana unaona pastor amevaa nguo ya kanisa na ni ya kijifujifu. Ulimwengu wa kiroho unaona kifo. Lakini ukiwa umevaa nguo ya red, Bwana akikuangalia anaona damu, anaona ukombozi. Kuna rangi moja ambayo ni ya yellow. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka 28. Hapa nimeamua kwenda pole pole, maana wakati mwingine ninaonanga mnaponipigia simu unaniuliza, "Pastor, na hiyo maandiko ulisoma wapi?" Wacha sasa niyasome vizuri bila haraka ili uweze kuielewa. Katika kitabu cha Kutoka 28 na mstari wake wa 17, tuone rangi ya yellow inamaanisha nini. Kitabu cha Kutoka 28 in verses 17. Nawe ukijaze viweko vya vitu safi, nne za vito safu, moja itakuwa akiki na yakuti ya rangi ya manjano na baharamani, hivi vitakuwa safu ya kwanza. Rangi ya yellow ndio inaitwa rangi ya manjano, rangi ya manjano, na ndio rangi ya yakuti. Kama zile ziwaga zinapakwa magari za shule ya Kenya ama zile zinapakwa taksi. Kuna yellow kwa njia ingine inaitagwa gold, ni dhahabu. Rangi ya manjano ni rangi ya dhahabu. Na unapoona umeota na rangi ya yellow, ujue wewe hakika umeota na utajiri. Ukiota na rangi ya yellow, ama uote umevaa nguo ya yellow, umevaa bago ya yellow, kitu yote ambacho ni cha yellow, ni cha manjano, ni rangi ya utajiri, ni rangi ya dhahabu. Na ukweli ni ukiangalia saa kama hii saa yangu, ijapokuwa sio ya dhahabu, lakini ilikuwa imepakwa dhahabu hapa juu, dhahabu kidogo, lakini imechapa chapa. Lakini ukiangalia hapa utaona ni yellow, inamaanisha kitu kinaitwa utajiri. Na saa zile zimeundwa na dhahabu, huwezi kuiona hivi hivi mtu ameivaa. Na ile ambayo imetengenezwa na dhahabu pure inatoka mamilioni ya pesa. Mara yangu ya kwanza kuona dhahabu kwa imevaliwa na mwanasiasa fulani hapa nchini Kenya, na alikuwa amevaa pete ya pure gold, na ilikuwa Pete ya 300,000, 300,000, na ni kapete kadogo. Na huyo mwanasiasa ni mwanadada, alikuwa amekavaa mpaka ukiangalia hivi unaona ni ya dhamana tena na ya dhamana kubwa. Kwa hivyo rangi ya yellow unapoota nayo inaashiria utajiri, inaashiria fedha. Wacha kuona kana kwamba ni kitu kibaya, bali ni utajiri. Hizi marangi zote unazoziona, zingine ni nzuri, zingine ni baya. Kwa hivyo itahitaji unakili ni rangi gani ambayo uliota nayo, maana marangi nchini Kenya ni marangi nyingi sana. Ukiota na zile rangi usikose kunipigia simu, tutaongea nikwambie hiyo rangi inamaanisha aje na unastahili kufanya aje. Usione rangi alafu uende ati kuitumia. Ijapokuwa kuna watu wanaonyeshwa rangi za kupaka nyumba zao usiku wakiwa wanatengeneza nyumba. Kuna wakati tulikuwa tunatengeneza kanisa, dada moja akaonyeshwa ile rangi tutapaka kanisa na tukaipaka na ikawa nzuri sana. Na kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya harusi na nikiwa kwa maombi, Bwana akanionyesha nguo zile zitavaliwa na wadada, nguo zile zitavaliwa mpaka na wadugu, na zile nguo zilikuwa rangi nyingine haikuwa ya kupendeza, lakini Bwana akaniambia zifae, maana kuna kipindi utapitia ambacho hakitakuwa kizuri. Na nilipozivaa nikakumbuka ya kwamba Bwana alikuwa ananionyesha niingie kwa maombi nikataane na roho wa ile rangi, ijapokuwa niliivaa. Ili Bwana alikuwa ananiambia ivaliwe na wasimamizi wote wa ndugu na wadada ambao walikuwa kwa harusi yangu, ili ninapoona ile nguo ninakumbuka ya kwamba nitakuja kupitia kipindi kigumu, niingie kwa maombi. Na nikadharau kidogo, nikakosa kuingia kwa maombi. Kile nilipitia baadaye 2012 sitawahi sahau. Na wacha nikwambie, usikose kupiga simu wakati unaota ndoto inahusiana na rangi. Unaweza kuiota imepakwa nyumba, imevaliwa na mtu, wewe umeivaa, lakini angalia rangi kwa ndoto. Angalia rangi kwa ndoto. Rangi kwa ndoto ni ya muhimu sana. Nataka nikupe nafasi kidogo ya kuweza kutulia pale, kupumzika na kuandika andika ndoto zako pale na rangi zako. Alafu nitakaporudi nitarudi na ujumbe sasa tofauti sana, ambao ni unabii kwenye ndoto. Unabii kwenye ndoto na kitendo cha kinabii kwenye ndoto. Tukirudi tutaiangalia hiyo kwa maisha ya mtu ambaye anaitwa Elisha. Na venye Elisha alikuwa anaota ndoto akiwa ameketi chini, na sio ndoto. Niliwaambia kuna tofauti ya ndoto, maono na trance, ama kusafiri katika ulimwengu wa kiroho. Alisafiri akamfuata Gehazi. Hey, Gehazi ameenda kuitisha Naamani sadaka, na Elisha akamfuata katika ulimwengu wa roho. Gehazi aliporudi akaulizwa na Elisha, ulikuwa wapi? Gehazi akasema hakuna mahali nilienda. Elisha akamuuliza, si roho yangu iliandamana na wewe mpaka kwa yule Naamani Mshami, na ukamuitisha pesa na ukamuitisha nguo? Sasa si ukoma uliokuwa na Naamani ukuje kwako? Gehazi akashtuka. Kwa nini? Aliacha Elisha kwa nyumba na yeye akaenda kuitisha Naamani sadaka. Kumbe akafuatwa na roho ya Elisha. Nitakuja kukuonyesha hiyo baada ya kipindi kidogo cha dakika moja.